Bocco naye yumo katika hao wachezaji watatu. Nikasema a, hii inawezekana vipi bwana kapteni? Ngoja tumuulize Ahmed Abdal Ahmed Ali atuelezee kuhusiana na hili la kapteni John Bocco, imekuwaje tulazimike kusubiri mpaka siku ya mwisho dirisha linapofungwa, na dirisha linafungwa lini?
Taarifa rasmi. Tarehe 31.
Tarehe 31. Tujue captain anabaki, captain
Wilson Oruma, tukianza nawe kwenye hili.
Fantastic anabaki ama anaondoka?
Yes, unajua wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi huenda laja.
Na unajua limekuwa lipo kwa sababu nahodha hapati nafasi katika kikosi, yaani kocha Zoran kama hana mipango naye, ndio hii imewashtua watu na watu wana mashaka, na huyu ni kapteni unajua, na
Hapati nafasi ya captain, na ndio inawapa watu mashaka. Yep.
Ah.
huyu anakwenda jua la jioni, kwa maana ingefurahisha jioni hii aimalize jioni yake vizuri, kama Oscar anavyoenda kuimba tulivyompeleka jioni ya leo kwenda kumaliza jioni yake vizuri. Unajua yeye ukishatoka huku juu huku unaenda kule chini, maana unaenda kumaliza siku zako vizuri za jioni.
Eh. Ala.
Sasa huyu jua la jioni mtu anaenda kumaliza vizuri.
Vizuri.
Una nini mzee?
Mbona wala jemedari ili unacheka yani? Jemedari wala.
Wewe mzee unaitwa uhuni.
Yaani jua la jioni.
Mwache bwana Wilson aendelee kwanza. Alafu zamu yangu itakuja.
Limetokea wapi hili mzee wangu Wilson Oruma?
Yeah, of course umesema vizuri hapo kuhusiana na nahodha John Bocco. Vyovyote itakavyokuwa ile legendary status ya John Bocco kwenye kikosi cha Simba iko pale. Yes, kwa mafanikio ambayo ameyapata akiwa na kikosi cha Simba. Zinazungumzwa quarter finals tatu za CAF Interclub Competition kwa maana Champions League pamoja na kombe la shirikisho akiwa kama captain wa Simba, four times champions. Ina maana hii dominance ya Simba, yes.
Sio mchezo wewe.
Ameingia Simba season ya 17 17 18 wakati anatoka Azam, na hii dominance ya Simba hapa wanamgaragaza kila mtu hapa nyumbani Tanzania. Captain John Bocco Adebayo yuko na usinga kwenye mkono wa kushoto, yaani ule mkono wa kushoto damu haitembei, si umeelewa? Lakini ukiachilia mbali tuzo hizo, ziko tuzo za ndani kama kwenye klabu ya Simba ameshawahi kuzipata. Kwa hiyo kwa namna yote itakavyokuwa, ile legendary status ya John Bocco Adebayo kwenye kikosi cha Simba iko imeseviwa pale, wala haina wasiwasi wowote. Si umeelewa? Lakini mwisho wa siku wanasema hakuna marefu ambayo hayana ncha. Eh? Yes, hakuna marefu ambayo hayana ncha, kwa sababu ukisikia stories ni kwamba bado uongozi wa Simba unamuona John Bocco kama sehemu ya mipango yao kwenye msimu huu, eh? Kwa maana ni season ambayo tayari Simba wamekwisha kuwaondosha kikosini mtu kama Chris Mugalu, mtu kama Meddie Kagere, strikers ambao kwenye hii dominance ya Simba kwenye hii misimu minne wamekuwa kinara kwenye kuwafungia magoli Simba. Sasa hawa wawili wameondoka, kwa hiyo inavyoonekana kwenye management ya Simba wanaona sio busara kumuondoa kila mtu, kwa sababu hata hawa strikers wengine ambao wanakuja bado kuna maswali katikati yao. Mtu unaweza ukamtoa nchi nyingine akawa amefanya vizuri, ukamleta Tanzania bado asikupe kile ambacho mlikiona akiwa huko ambako anatoka. Strikers wameletwa kina Dejan kwenye kikosi, ameletwa kina Habibu Kiombo kwenye kikosi, kina Moses Phiri, anatajwa Manzoki, lakini hawa bado itakubidi usubiri kwa sababu bado hawakupi uhakika kwamba wanaweza wakadeliver kwa asilimia 100. Kwa hiyo nafikiri huo ni wasiwasi kwa viongozi wa Simba, na ndio maana unaona bado John Bocco anapaswa kuwa katikati ya mipango yao kwa ajili ya msimu huu, lakini kwa John Bocco mwenyewe, kwa sababu hizo siku ziko pande mbili, kuna upande wa uongozi wa Simba, lakini pia kuna mchezaji kama mchezaji John Bocco yeye anachokiona.
Na no. No, hapo naziona kama pande tatu.
Yeah.
Kuna John Bocco, kuna kocha Zoran
Yeah.
Na uongozi
na kuna pande ya uongozi. Kwa hiyo inawezekana uongozi ukasema no, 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 bwana huyu ni captain wetu fantastic, tunamhitaji.
bado tunamhitaji,
Yeah.
Umeelewa bwana?
lakini John Bocco mwenyewe anaona kwamba mimi sina furaha, nataka kutoka.
John Bocco mwenyewe anasema mbona mimi sichezi, sina raha.
Eh.
Lakini Zoran, mimi sina mipango naye.
Kwa hiyo tayari kuna mkanganyiko wa pande tatu.
Unaona pande hizo?
Na hapo kwenye issue ya Zoran inakuwa ngumu zaidi kwa sababu coaches wote duniani ni ngumu sana kumkeep mchezaji ambaye hataki kuendelea kuwa na nyinyi.
Ni kweli, ni kweli.
Sio, unaelewa? Na hapo ndo mtihani mkubwa kwa Zoran unapokuja.
Nakumbuka issue hiyo, issue kama ya Pogba.
Yes, Paul Pogba.
Unakumbuka?
Yes.
Pogba alikuwa hataki kuendelea kuwa Man U.
Kabisa. Kabisa.
Akawa na force, yani unamuona kabisa anacheza hataki.
Na mchezaji ukiwa hauna furaha huwezi Huwezi.
Na huyu anapata nafasi ya kucheza. Sasa sembuse huyu ambaye hachezi kabisa.
Lakini wakamkeep mpaka
Wakamkeep mpaka Umeisha.
mkataba umeisha.
Sasa sijui huku napo watamkeep na hivyo hivyo. Haya.